Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji.
Na mtazamaji wa Global TV, tuko na wakili msomi. Wakili msomi leo katoka kijiweni, leo kaja mpaka uwanja wa Taifa kuangalia timu yake ikipigana na wana Kinondoni. Mambo?
Safi sana.
Mzima wakili?
Mzima sana.
Za uwanjani goli moja moja hizi, shida inakuwa wapi?
Hakuna shida, ni malengo. Kikubwa malengo.
Ah, wapi?
Yaani kikubwa ni malengo kwa sababu tunahitaji kwanza twende Zimbabwe, tukirudi pila biliani na magoli mengi kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi tunatunza energy ya wachezaji, tunahitaji kupata ushindi pointi 3 muhimu. Mwisho wa siku huku tupate na kule tupate.
Wanasema wana Yanga mnaanza kuiga zile nyendo zao za kwenda na goli moja moja. Kuna ukweli hapo?
Unajua wana Yanga wana shindano moja na sisi tuna mashindano mengi, hususani katika kuliwakilisha taifa na kufanya vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima sisi tuangalie huku na kule. Kwa hiyo huku hatujaharibu, tumepata pointi 3 muhimu, lakini tuna malengo ya kwenda hatua makundi. Kwa hiyo tukisema tutoe nguvu nyingi huku tutaharibu kule.
Ubingwa upo?
Yaani ubingwa hilo ni swala la muda tu, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba, hebu angalia kwanza kinavyocheza. Leo wanapumzishwa wachezaji kadhaa, kesho wanapumzishwa wachezaji kadhaa na hivyo hivyo mwendelezo. Kwa hiyo swala la ubingwa halina shida kabisa yani.
Kuzungumza goli la MUGALU, hebu lizungumzie wewe kama wakili.
Unajua hii ndio shida. MUGALU kama MUGALU yule amezaliwa kwa sababu ya kufunga, na ndio maana unaona sasa hivi anarudi anatengemaa. Atafunga sana kwenye ligi yetu na tutamchoka.
Ile goli pale ni goli ama ni ilikuwa ni
Ni goli, maamuzi ya mwamuzi tu. Linesman kamua yake, katoka na matokeo yake, kamua, lakini ni goli kwa sababu MUGALU anakimbizana na move. Mpira unaanzia huku. Kwa hiyo MUGALU alichofanya kwenda na move ampiga cross. Umeelewa? Inapigwa cross, MUGALU anafunga, lakini mwisho wa siku waamuzi wanafanya yao, wanakataa.
Ile penalty ambayo mara ya kwanza mlipewa.
Penalty wewe mwenyewe umeona. Sihitaji kuzungumza sana kwa sababu vitu vingine kesho utasikia wanabebwa, watu wanakumbatia. Beki wa KMC na beki wa KMC wote wanakumbatia mpira, wanagawana, anashika mimi nashika mimi. Mwisho wa siku penalty kama ile ukisema ubebe utabeba nini sasa? Maana hata ukatae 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 angefungiwa wewe mwamuzi.
Kwanza kuniambia VAR Bongo ina faida.
VAR ina faida lakini haina faida kwa sababu mimi VAR naiona katika sehemu moja itakuja kuwasaidia Yanga, kwa sababu Yanga ndio wanaokuja na matokeo yao na wanaamini kwamba mkikosa ubingwa niulizeni mimi. Ndio maana unawaona viongozi wa Yanga hawakosi hata kwenye mechi moja ya Yanga, iwe Bongo iwe mkoani, hawakosi hata kwenye mechi moja. Wewe umeona viongozi wa Simba wanahangaika, benchi la ufundi, meneja
na ile inatoa hamasa wakili, ile inatoa
na mpira. Kwenye mpira hakuna neno hamasa zaidi ya uwezo wa kikosi na wachezaji husika. Kwenye mpira neno hamasa, hivi wewe ukifanyiwa hamasa afu huwezi kumoji mtu, wewe utafanya kazi? Huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo wewe unafanya kwa sababu una talent hiyo.
Wakili, lakini sikia nikwambie, vipi kuhusiana na kikosi cha Yanga sasa hivi unavyokiona, mambo ya Yakuba, mambo ya nani, unaona yamenyoka, ndio maana mnaona wivu Simba?
Unajua hata sisi, unajua zamani mtoto akinunuliwa nguo mpya ya zamani anaisahau. Ndio kilichotokea Yanga sasa. Umeona jana kipimo na Singida combine. Ile sio Singida wanacheza ligi daraja ya kwanza. Singida imekusanya wachezaji kwa kuwafanyia trial ili waje kucheza ligi, kwa sababu wachezaji wao wamekimbia kwa sababu ya njaa. Sasa leo mzee Saidi, maana huyu anaitwa mzee Saidi, sisi tuna mzee Onyango, sisi tuna mzee Wawa, sisi tuna mzee Kagere, sisi tuna mzee Bocco. Hasa wameleta mzee Saidi ana upala huyo, Garibu mwenyewe anasubiri. Umeelewa?
Mwenyewe anakuambia upara wa kina Iniesta, upara wa mpira ule.
Hamna, upara ule sio utotoni, upara ule wa pension. Kwa hiyo mzee Saidi kaja kula pension Bongo. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku Simba kama Simba, swala la ubingwa ni swala la muda. Mwisho wa siku sisi tunachukua ubingwa na tunaenda hatua makundi.
Kiwango cha NTIBAZONKIZA jana ulikionaje?
Sasa utaniuliza kiwango cha NTIBAZONKIZA kwenye na mechi na Singida United.
Singida yenyewe.
Mwache aje akutane na wanaume kama hao kwenye ligi kuu, uone kama anafurukuta. Magoli yenyewe yale anakanyagwa mtu anaenda anaruka anapewa penalti. Alafu useme eti kiwango cha mtu. Kuna kiwango gani pale? Mimi nasubiri, mimi mtu wa mpira, nasubiri akifanya vizuri nitamsifia, akiwa na mkataba wa miezi 6 nitamnyofoa.
Shukrani.
Asante sana.
Mechi tunakuja tunaona hapa, lakini inakuwa kama ya upande mmoja, marefa anakuja kuchezesha kama vile na maelekezo tayari. Acha tu mpira ucheze uwanjani, kila mtu aishinde kwa uwezo wake. Na hivi wanaenda kimataifa.
Sawa, haina shida, walipita kule kwa kubahatisha. Nakwambia hivi, Tutahama mpaka tuhakikishe Simba anatoka.
Nawe kabahatishe. Na mama wapi?
Tutahama sasa hivi tumeshahamia Zimbabwe, tuko Platinum. Tutahama mpaka tuhakikishe Simba anatoka.
Sisi tutajitahidi, tutapambana ili tukubebeni.
Labda sisi tuko uwanjani, labda kwenye picha za marudio zinaweza zikaonyesha, lakini kwa sisi ambao tuko uwanjani tunaona kabisa mpira walikuwa wanaokoa vizuri tu, lakini refa kaita haraka sana ile pale, hata hajajiuliza mara mbili.
Madela FC.
Okay, goli la Mugalu, goli la pili dakika 90, unazungumzia vipi?
Madela FC.
Ilikuwa offside au ilikuwa onside?
Sasa ndo hayo sasa tunasema kwamba refa kwa kuwa alishatenda kosa mara ya kwanza, anaona sasa ili kurahisisha mambo, kuonekana kwamba hajafanya kitu chochote, ndo anaamua sasa bana kuweka nini
Kwa ile ni goli.
Jibu kimoja, goli.
offside. Lakini kitu kama hicho yote sio magoli.
Yote?
Simba hawana uwezo wa kushinda. Simba anaweza kushinda kwa KMC kweli?
Magoli gani?
Toka lini Simba kamfunga KMC hapa?
KMC ashai fresh inakuwaje?
Okay, mwanangu vipi? Kama kawaida.
Fresh.
Umemsikia shabiki wa Yanga?
Nimemsikia babu.
Aso Yanga wewe utopolo.
Utopolo. Madela MC.
Ushindi
Wa goli 1-0, lakini sasa hivi tumeona performance ya Simba iko chini sana.
Nasema utopolo si haturudi nyuma, yani tunaangalia mbele. Kwanza sisi tunaenda
Yes.
Mechi ya pili wanapata ushindi mwembamba.
tuangalie nyuma.
Na kama nakumbuka nyuma mliwacheka wenzenu vipi? Upepo umekata au?
Ninachokisema hivi, refa wetu ni nani, kocha wetu ni mjanja sana. Ameweka namna fulani kwa sababu sisi hatuhangaiki na mechi za hapa nyumbani sasa hivi.
Kwa hamtaki
Sisi tuna Sisi ni vidume na ubingwa ni wa kwetu.
Si vidume bwana.
Sisi ujue ukiona Yanga ametangulia kwenda mbele, ujue Simba bado hajacheza. Sisi leo hii mechi hatukuwa na hamu nayo sana.
Si hamu yetu kimataifa.
Hamu yetu ni mechi ya tarehe 22. Kwa hiyo tunachokisubiri ni tarehe 22.
Sawa, kila mtu ashinde mechi zake.
Umeona? Kwa hiyo leo wachezaji walikuwa wanacheza kwa tahadhari sana ili waangalie
Sasa hivi sisi hapa ni kabingwa tu Afrika.
kwamba mechi ya club bingwa.
Kila mtu ashinde mechi zake, haina shida.
Kwa hiyo kushinda hapo lile ni goli la wazi kabisa.
Tunapiga hesabu mbele. Sio hapa.
Angalia goli la mwisho lile pale refa ametunyima.
Niendelee kukata nyanya tu hapa.
Sijui ana maana gani. Alafu Utopolo anatokea tu anasema kwamba eti ile goli sio goli.
Madela FC sio utopolo sasa hivi.
Madela FC.
Madela.
Madela FC.
Umeona hiyo kitu?
Washatoa vijola sasa hivi.
Madela FC.
Madela FC.
Madela FC.
Wana vijola vyao.
Ndio vijola, wazee wa vijola.
Ndio lao jipya.
Umeona? Mamangu moja mimi nakwambiaje?
Wale watu wa vijola.
Subiri tumalize klabu bingwa na Plateau wale, alafu turudi hapa tuwaoneshe kazi.
Tunashinda 7-7 sasa hivi.
Sisi ndio wanaume. Sisi tunachezea tu hapa sasa hivi kwa sababu gani?
Tutahamahama mpaka tuhakikishe mnatoka. Wanawatoa.
Lakini wanasema kwamba mmeanza kuiga nyendo zao za kufunga, za kupata goli moja moja, ni kweli?
Hapana, hapana.
Tunavuta pumzi ya kimataifa.
Sisi unajua sisi ni wa hivi.
Tunavuta pumzi ya kimataifa.
Wewe angalia hesabu ya leo.
Umeona? Sisi ni wa kupaa tu.
Tunavuta pumzi ya
Moja
Umeona?
kimataifa.
kushinda goli moja.
Sisi ni wa kupaa.
Timu ya bilioni 20, si bilioni ngapi?
Sisi umesikia?
Vikosi vitatu.
Sisi sio wa nchi hii, yani kwamba sisi ni wa kimataifa.
Ah, tumefungwa.
Hawa kikosi chao kimeshakuwa kidogo, mara toa Bocco, toa Kagere, toa.
Sisi ni wa kimataifa babu.
Tumeona ni mzuri. KMC walijipanga na sisi Simba walijipanga, sema mkubwa mkubwa tu. Kwa kuwa wanasema wamebebwa, wamebebwa, sisi hatujabebwa, tumewashikisha mpira pale mbele pale, wameshika. Wale ni watoto, kwa sababu ukimdanganya kidogo na pipi hivi anaachia mwenyewe. Kwa hiyo kidogo tulimdanganya na pipi pale, spana yake ikavunjika. Kwa hiyo bwana, sisi hatuna maneno mengi, ila tunashukuru sana wachezaji wetu wamemaliza gemu kwa furaha na wamemaliza gemu vizuri, ila tunaangalia ile ya kwenda hivi kidogo.
Umeridhika na kiwango cha wachezaji wako?
Pointi tatu muhimu.
Tumesharidhika na pointi tatu ni muhimu. Japo hii goli la mwisho nimekataliwa, nasema ni offside. Lakini mimi ninavyoona mimi, japo niko pale, lakini niliona sio offside. Sababu ile ni move kabisa ambaye imenyooka kama ile spana yao wanaokazia wao.
Haijapinda pinda ile.
Haijapinda pinda ile.
Haina rongorongo.
Kuna spana imenyooka hivi ndio ya kwao wao wanaitumia. Ndio hiyo.
Spider na neno gani Spider?
Mimi kwanza niseme namshukuru mwingi wa rehema kwa kuwa leo tumemaliza mechi salama. Namshukuru mwingi wa rehema kwa kuwa leo tumemaliza mechi salama, na kikubwa zaidi tulichokuwa nakitafuta tu ni pointi tatu tumepata. Yote kwa yote kwamba lawama zipo katika mchezo na kweli tumeziona, isipokuwa tu na majonzi sana na kocha wangu kwa kuchelewesha ile double striker ninayohitaji mimi na mashabiki wengine, kwa sababu mimi naamini kabisa Simba Sports Club kama unaweka double striker, amini kwamba simlaumu Bocco, hapana. Bocco kama unamchezesha na Kagere ni hatari, Bocco kama unamchezesha na MUGALU ni hatari. Toa Bocco weka Kagere na MUGALU, yani double striker ndio timu ya Simba inacheza. Kwa sababu nazungumza hivyo kwa sababu Simba wote karibia wote wanajua kuchezea mipira. Kwa hiyo sisi tunahitaji double striker, namaanisha watu wa kupita mbele. Hasa ukimweka striker mmoja wakati watu wengi wa kuchezea mipira, ndio maana tunakosa ushindi mwisho wa siku, tunahangaika tunakuja kupata ushindi mwishoni. Lakini jambo la msingi ni kubwa zaidi, tunamshukuru Mungu tumepata pointi tatu, kwa sababu mpira ni vita na vita sisi tunapigana na mambo mengi. Alafu akili yetu kubwa sana imebezi katika kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo benchi la ufundi, viongozi wote wanaangalia sana mechi za nje, lakini hizi wanaangalia kwa kulinda heshima na kubaki katika msimamo wetu ili tuchukue tena, kwa sababu bila kuchukua ubingwa wa Tanzania huwezi ukacheza mashindano ya kimataifa.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata pointi 3 na tunazidi kumwomba Mungu tupate pointi 3. Ila mimi nawaambia tu majirani zetu, ogopa sana mtu anayekukimbiza. Kwa sababu gani? Hujui speed yake, kwa sababu anakuona uliokuwa mbele. Lakini wewe unaikimbia kule unaona upepo tu, uone nyuma anakuja vipi. Sisi tunakuja. Sisi tunakuja. Wao wapo Kitonga wanateremka, sisi tunapanda, lakini raundi ya pili, mzunguko wa pili sisi tunakuja kushuka. Kwa hiyo tukishuka sisi ni speed yetu kali sana. Hii ndio Simba Sports Club. Kama ahadi iko pale pale kuchukua ubingwa mfululizo, tunaendelea kuchukua ubingwa. Lakini sasa hivi nasema kabisa kwa sasa hivi yani tukitoka hapa, yani Simba na Platoon by aeroplane. Yanga na Dodoma Jiji by basi. Kwa hiyo ni tofauti kubwa. Yani njia ni tofauti, sisi tunapita kwa hewa, wao wanapita kwa barabara. Kwa hiyo hao ni tofauti, wanajipa moyo tu. Maana nimesikia kuna mchezaji wamemtambulisha kwenye ligi ya daraja la pili sura kwanza. Yule mchezaji alipokuja hapa alikula 6. Bahati mbaya tu mistake zilizotokea katika timu ya taifa akapata goli, wao ndio wamemuona. Sisi hatuchezi hivyo bwana. Simba Sports Club timu yote inacheza, timu yote wazuri. Tunamshukuru Mungu, mistake za kawaida kwenye mchezo, lakini Jarali amesaidia tumepata pointi 3. Tunashukuru sana.
Simba tabaki kuwa Simba tu. Simba tabaki kuwa Simba. Sisi tunachinja tatu muhimu mbele kwa mbele.
Kupisha wana KMC hapa. Poleni kwa matokeo, mlichapa goli 1-0, lakini mchezo umeonaje?
Asante sana. Mchezo nimeona kwamba Simba wamecheza vizuri, lakini KMC wamecheza vizuri zaidi. Na hata ile goli Simba, yani wamebebwa penalti ile sio halali. Sio penalti halali kabisa. Na ndio maana marefa yetu anashindwa kuchezesha nchi jirani na nchi hapa Tanzania. Haiwezi kuwa penalti ile.
Vipi wakati mmeshinda kutengeneza nafasi nyingi na kuadhibu Simba?
Hamna, ni mastreka yetu hajakuwa makini tu, lakini baadhi ya nafasi tumetengeneza kupitia kwa fullback yetu namba 3 Yali anapiga sana cross, lakini mastreka yetu hajakuwa makini, ila tumeweza vizuri kuliko Simba.
Mmeonekana kuchangiwa kipindi cha pili baada ya Simba kuingiza washambuliaji wawili mkazidiwa uwezo.
Hapana, waliingia kidogo lakini hawajaleta chochote. Wamecheza tu, lakini Simba wameweza vizuri, nani KMC wameweza vizuri kuliko Simba.
Kaniki anauliza ameanza kushabikia KMC lini?
Nani? Mimi kwetu Tandale. Mimi sio Yanga, sio nani, mimi ni KMC. Nimeanza kuona KMC tangu daraja ya kwanza hadi napanda na leo mpaka leo mimi ni KMC. Sijanunuliwa, sijafanya chochote.
Maliza majina yako.
Nani? Jina langu naitwa Ali Saidi Kiogo.
Haya, tuangalie nyuma. Tunakwenda mbele tu sisi. Refari yupo analalamikia goli la mwisho. Goli la mwisho sio, ni offside wazi kabisa. Kuna linesman yupo kule ameona.
Lazimeni yule yule aliyotoa penalty ndo yule yule aliyokataa goli.
Msongee.
Kwa nini anakubali kwamba Lazimini aliyokataa goli ni sahihi, akatae yule yule aliyotoa penalty? Lazima ni yule kule ndo alionyesha kabisa kibendera kwamba tayari kuna mtu ameshika. Refari akaamua iwe penalty, akakubali. Je, na hili la MUGALU, yule yule Lazman ndo amesema kwamba ile ilikuwa ni offside, MUGALU alishazidi.
Anaficha makosa tu. Anaficha makosa tu.
Hapana, afichi makosa kwa sababu lazima
Wanaua tu. Anaamua kulainisha mambo tu.
sawa, kwa sababu wao wanaona sawa, kwa sababu wao wanaona tunawakaribia, kwa hiyo lazima walalamike.
Analainisha mambo tu. Wewe elewa.
Lakini marefari lazima tuheshimu nini?
Eleweni kama sisi tunaenda hatuangalii nyuma.
Lazima tuheshimu maamuzi yao.
Tunaenda hatuangalii nyuma.
Wale ndio marefari na ndio malezamani yule yule ndio.
Sisi tunaenda hatuangalii nyuma.
Umesikia?
Kwa kweli kwamba mechi ya nyumbani itabaki kuwa nyumbani na ya kimataifa itabaki ya kimataifa. Nani kocha atakaa na wachezaji wake atawaambia kwamba tunaenda kucheza mechi ya kimataifa. Ya nyumbani tunajuana. Lazima wanakuwa wanakamia. Wale hawatujui. Labda hata kama tukiangalia CD zetu, lakini sio sawa na mtu ambaye anakufahamu kila siku.
Na sisi kama
Unaona? Hiyo ni Zimbabwe. Kwa hiyo wao acha walalamike wa hapa hapa, sisi wakati tunaenda mbele. Ila mchezo umecheza vizuri. Hawa KMC walikuja na plani kwamba walikuja kudefense na kushambulia kwa kushtukiza. Lakini tunashukuru sisi pointi 3 tumepata, tunashukuru Mungu tunaenda huko.
Tunasemaje sisi tutahamahama mpaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.